Karibu sana mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki kwenye kipindi cha Jagina. Ni kile kile kipindi kinachokupa nafasi ya kutazama vijana ama majagina ambao wanapambana kwenye nyanja moja ama nyingine. Kama kawa, mimi naitwa Twali Naso, unaweza ukaniita Jagi Boy. Leo niko eneo la Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ofisi inafahamika kama Lodge Medics Limited. Hapa nakutana na Mtanzania mwenzetu anafahamika kama Musa Logic. Unajua nini anakifanya na ameanzia wapi mpaka hapa alipofika? Unatakiwa uwe shahidi wa kutazama kipindi hiki mpaka mwisho. Karibu sana. Moja kati ya maeneo maarufu sana jijini Dar es Salaam ni Magomeni. Magomeni Mapipa ni eneo ambalo linafahamika kwa vitu vingi sana, lakini mimi leo nipo hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu. Nakutana ndugu yangu anafahamika kama Musa Logic. Ni aje?
Fresh.
Hongera kwa kazi.
Asante.
Ukipewa pole na kazi mpige mtu kofi, kwa sababu sisi slogan yetu ya Jagina hatupeanagi pole ya kazi, huo ni uvivu.
Kweli.
Uko good?
I'm good.
Kama kaa.
Kama kawa.
Nafurahi kukutana na kijana ambaye anaonekana na ndoto kubwa sana. Kile ambacho nakiona hapa naweza sema ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanywa na vijana wachache sana, hususan wenye umri kama wako. Sitaki kufahamu una umri gani. Ningependa tu kufahamu historia yako kifupi. Elimu, wapi umesoma na je, unachokifanya ni kile ulichokisomea kabla hujafika huko? Elimu yako umepita wapi?
Mi kwa majina naitwa Logic Musa, ni mzao wa mkoa wa Geita. Elimu nimesoma shule ya msingi wilaya ya Chato. Sekondari nimesomea Bukoba, Ihungo Boys.
Sawa.
Nikaja chuo.
Nini kilikuwa kinakuhamisha kutoka kwa maana Chato, primary, sekondari, Bukoba?
Ufaulu.
Aha. Kwa hapa nazungumza na genius.
Ukifaulu.
Safi sana, hongera sana mzee wangu. Poa. Okay, elimu yako ilikuweje na mpaka kufika chuo iliendaje? Ulifaulu hivyo hivyo ilikuwa vipi?
Ya, nilifaulu hivyo hivyo. Baada ya advance kufaulu, kaja chuo Muhimbili.
Muhimbili.
Yes.
Yeah. Na huko ulikuwa unasoma nini?
Nilikuwa nasomea afya uzazi.
Yeah. Ni kitu ambacho ulikuwa unakiwaza tokea ukiwa udogoni, kwa sababu tunafahamu tuna ndoto zetu babu. Mimi nilikuwa natamani kuwa policeman. Wewe ulikuwa unatamani kuwa unafanya hizi shughuli?
Utotoni hapana, hapana.
Ulikuwa unatamani kuwa nani?
Mwalimu.
Mwalimu. Kwa nini walimu? Yaani ulikuwa na kitu unakiona kwenye walimu, ulikuwa unatamani au kuna kitu sisi wa Tanzania ngoja nikawajazia ama jamaa.
Natamani kuwa mwalimu kwa sababu ya tulipotoka, mnaona walimu, watoto wa walimu wana enjoy nini. Sasa one day I will be a teacher.
Na mimi wanangu wasije kuishi maisha yao, nataka wa enjoy.
Yes.
Sawa sawa. Okay. Na tunafahamu vijana wengi tunakuwa na ndoto, na ndoto hizo za kuwa walimu ulikuwa unatamani kuzisimamia zifikie kwenye kiwango fulani. Kuna juhudi yoyote ulionyesha, labda manake unamaliza ile kidato cha nne, nataka kuwa mwalimu, nenda ku apply chuo cha ualimu. Uli apply chuo chochote cha ualimu na vipi uliweza kuhama kuja kwenye masuala ya uuguzi mzee?
Ndio, ni juhudi zipo, lakini kulingana na ufaulu. Unajua ufaulu ndio unatudirect wapi unaenda.
Sure.
Baada ya form 4 nilifaulu kwenda advance. Baada ya advance, I remember tuenda JKT.
JKT.
Kwa mjibu. Sasa pale ndo kaheka zinaanzia pale sasa.
Kwenye JKT.
Sasa JKT ndo kuna application ya vyuo.
Ah, okay.
Maana kule ufaulu unakuta mkiwa huko huko na kuna application ya vyuo. Sasa kwenye application hapo ndo kuna heka heka.
Eka eka. Eka eka ipi ya mzee wangu?
Unajua pale kuna kuwa mko kwenye kama group. Sasa ukiona unafanya una apply kwa teacher, watu wanakushangaa, why? Kwa nini?
Kwa nini unachukulia poa hivyo wakati mnachagua kozi ya ualimu? Nini ilikuwa sababu?
Actually mimi mwenyewe sikujua, maana naona kila mtu anakimbia walimu, anakimbia walimu, anakimbia walimu. Mimi nikimbie.
Kwa hiyo ukakimbia tu kufuata mkumbo.
Kwa sababu wanasema kuna kauli inasema wengi wape.
Kwa hiyo mbona watu hawapataki kule?
Na mimi nikimbie.
Ukuwahi kufanya research pengine, kwa sababu unajua kitu kizuri unasema kufanya research ya kitu. Kwa kufikiria kwa nini nakataa, labda mishahara midogo au ajira hazipatikani au vipi?
Actually sikuwahi kufanya research.
Okay.
Lakini tu ni ile kwamba wengi wape, as long as ufaulu niruhusu, mimi nikimbie.
Sawa. Maisha ya chuo yalikuwaje mwanangu?
Kama ukimbie. Maisha ya chuo yana staili yake. Umeona, unajua wengine ndio mara kwanza tunaingia Dar es Salaam, unajua.
Alafu wengine tutatokea maisha kidogo ambayo ni difficult.
Maisha yetu ya Kitanzania wale.
Ya kibongo bongo ile. Sasa naingia wengine tunategemea ndo bumu, wengine bila bumu tusingesoma.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemea bumu, bumu lenyewe halitoshi. Halitoshi. Kwa hiyo inabidi ujichanganye mtaani. Sometimes una chuo unajichanganya harakati hapa na hapa, unaangalia ufanye harakati zipi, ubalance na masomo.
Mambo yaende sawa.
Mambo yaende fresh.
Yeah.
Unaangalia utafanya kitu gani ili at least kisije kikuaffect. Ufanye hiki ila huku usipoteze. Kaangalia sasa najaribu chips. Najaribu chips Magomeni hapa hapa.
Ah.
Kwanza mimi nilihama hosteli mapema sana yani.
Kwa nini ulihama hostel?
Sikujichanganya.
Kwamba huwezi kujichanganya ukiwa hostel?
Hosteli kujichanganya, nataka exposure, nataka exposure mapema yani niingie mtaani nijichanganye mapema.
Okay.
Semester tu ya pili mimi nikaingia kitaa, nikapanga.
Very good. Ah.
Ndio kujichanganya, nikafanya kazi ya chips, nilifanya chips lakini nikaona
Ulianzaje anzaje chips? Maana najua kwenye kutafuta mtaji huko chuo, nini ulikifanya?
si tunapata bumu kitu utilize vizuri lina kusave, unaona yani tumia pika chips, baadaye nikaona Magomeni hamna ilipi, nikaihamisha Mbagala kwa za KM.
Yeah. Sawa sawa. Za KM. Hiyo hiyo biashara ya chips.
Biashara chips kaenda enda nayo, baadaye nikaona natumia muda mwingi afu nitapoteza.
Ah. Yep.
Mimi nikajiuliza kwani nisitumie fursa hapa hapa kwenye compound ambayo niliopo. I want to do something ambayo kidogo ikaniingizia kipato.
Sawa sawa.
Unaona? Anza kuangalia, anza kucheza na opportunity sasa. Unaona, ukiangalia first year wanaripoti na tunahitaji wa makoti. Naona makoti wanahitaji sana makoti. Sasa ngoja nianze kutafuta makoti.
Hapo chuo Muhimbili manake.
Muhimbili.
Ndio.
Tafuta makoti nikawa nauza. Ile wanaingia first year wale.
Yeah.
Nauzia. Nikaona namna kama ninapata kipato ambacho kidogo kinakuwa ni zaidi hata lile boom.
Na kipindi hicho nachukua makoti, ni makoti ulikuwa unayashona ama kuna sehemu ulikuwa unayachukua?
No, nilikuwa sishoni, maana mimi hata sasa hivi sijui hata kushona.
Yeah.
Ukiniambia hata kushona wanashonaje mimi sijui.
Ndio.
Unaona? Sema ni ile kujichanganya kwa sababu niingia mtaani mapema, tafuta mafundi popote wanaposhona mafundi. Ambaye nitengeneze makoti, nitengeneze makoti kadhaa naenda.
Kwa kipindi hiko.
Kipindi kile cha admission nauza.
Sawa sawa.
Baadaye nikaona inalipa.
Ah.
Inalipa.
Sawa sawa.
Ila sikuishia hapo hapo. Baadaye nikawa nafuata na vikoleji vingine vingine huko vilipo huko spandi. Nikaona demand kama hapa wanahitaji demand, automatic hata vyuo vingine vya afya pia wataita. Kwa nikawa napeleka huko huko huko.
Uliwezaje kujicontrol hapo sasa? Maanake ulikuwa unapiga miguu miwili kwa wakati mmoja.
Ndio.
Upo kwenye masomo, unafanya biashara. Wahenga wanatuambia kabisa mshika mawili moja umponyoka. Marehemu Mr. Ebo, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, alisema mshika mbili yote moja ponyoka.
Kama nakumbuka, ndio maana nilikwambia kwamba nilijaribu kuangalia kuchukua opportunity ya mazingira ambayo niliopo.
Ndio?
Umeona kidogo iweze kunirahisishia nisipoteze huko huku nafanya huku nisipoteze. Umeona, ila sikuwa effective sana kwa sababu pia kuna muda wa kufanyaje, lazima nipige shule.
Ndio.
Kwa muda wa kupiga shule napiga shule.
Hakuna changamoto zozote ulizokuwa unazipata kwenye hii biashara, kwa sababu wewe ulikuwa unasoma Muhimbili, lakini kuna vyuo vingine unawauzia na kuna ile trust kwamba huyu anasoma Muhimbili, wengine labda wanaweza, kuna ile kutengeneza trust ya biashara.
Ndio.
At the same time ulikuwa mwanafunzi. Hakukuwa na changamoto zozote unazipata kwa kipindi hiko?
Changamoto tu ni kwamba ni muda wa kuwafikia wateja. Unaona, kwa sababu muda mwingi nipo shule na unajua shule yenyewe niko tough kidogo. Kwa hiyo nakuwa na balance muda sana sana weekend, ile weekend nachomoka nini kama hivyo. Siku za
Kipato kiwa kinatosheleza, maana biashara kufanya mara moja kwa wiki inakuwaje?
kipato kiwa kinatosheleza. Kinatoshelezaje unajua? Siku za kawaida, si siku za kawaida, sio kwamba unakuwa uko tight sana. Hapa kuna muda unachomoka tu, unachomoka, unapeleka, mtamcontact. Alafu pia nilikuwa nikienda mfano nikivisit chuo, nikikutana na wanafunzi, naacha vipeperushi.
Yeah, okay.
Naacha vipeperushi. Kwa hiyo mtokea mtu anahitaji, atanipigia simu. Bwana nahitaji hii kitu, kwa nachomoka tu. Alafu pia natafuta watu huko.
Ndio.
Nafika natafuta watu, natafuta chali mwenzangu ya vipi? Safi, uko stable, niko stable na mtrust tu bwana kwa cha mzigo hapa.
Yeah. Chukua huu hapa.
Labda pisi 20 hizi hapa.
Wewe unamlipa nini?
Wewe uza, chukua commission hapo, unampa commission, alafu baadaye atakutumia mzigo.
Yeah. Safi.
Na wengi wao naonaga ni waaminifu tu, waaminifu tu, hamna mtu ambaye aliwahi kuleta uswahili.
Okay. Hamna mtu alichomoka na mzigo.
Kuna watu wanatafutaga nauli za kwenda kwao na unakuwa umewapa mtaji wa kuchomoka.
Hapana. Sasa chomoki ataacha chuo.
Haijatokea. Shukuru sana Mungu mzee. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, bado unaitazama Jagina, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kutazama vijana wanao haso kwenye nyanja moja ama nyingine. We pia unapata kujifunza moja ama lingine. Jagi Boy bado nipo eneo la Magomeni Mapipa kwa jamaa yangu Logic Musa, bado napiga naye story nyingi sana. Tunataka tujifunze vitu vingi kutoka kwake, kisha tufahamu nini anafanya kwa hivi sasa katika hali gani. Mara baada ya sasa zile haso za chuo, kuwaamini watu wa vyuo vingine, kuwapa mzigo wauze na kuletea pesa, baada ya hapo nini kilifata?
Mimi baada naona kabisa hapa naelekea kumaliza na unajua changamoto kwanza ni ya vijana wengi sasa hivi ni ajira.
Yeah.
Unaona kuna kundi kubwa liko mtaani. Umeona, na mimi actually sikuwa na mentality hii kabisa ya kuajiriwa. Sikuwa na mentality kabisa ya kuajiriwa. Sasa nilikuwa nikifikiria hivi after chuo nitafanya nini? Unaona? Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hii hapa naona kama inanilipa. Why can't I do professionally? Kwani sifanye professionally? Umeona? Kwa hiyo nilipokuwa naelekea kumaliza chuo nikaona let me modify this. Umeona? Nikachukua frame. Nikachukua frame. Nikasema hapa hapa nashona mimi mwenyewe.
Flame kwa maana chumba cha biashara.
Ofisi.
Yes. Ilikuwa eneo gani?
Hapa hapa maeneo ya round, sio magama round mata hapa.
Maeneo Magomeni maana. Okay.
Kachukua ofisi, kachukua fundi. Naona nikaanza kuproduce mimi mwenyewe.
Okay. Na wakati una produce material ulikuwa una pata pataje?
Baada nachukua Kariakoo.
Okay.
Chukua Kariakoo. Produce mwenyewe. Nikaanza kutengeneza mwenyewe. Nikaanza kutengeneza mwenyewe, nikachukua ofisi. Baadaye nikaona kama demand imekuwa kubwa. Umeona, nasema ofisi mna kidogo, ngoja nichukue ofisi kubwa.
Ndio.
Nikachukua ofisi kubwa na nikaongeza mashine.
Ndio.
Mashine zile za kisasa. Mashine za kisasa. Kaweka na matangazo. At the same time nafanya usajili wa kampuni.
Usajili wa kampuni, okay?
Usajili wa kampuni. Maana niliamua kabisa nifanye professionally.
Yeah.
Yaani nisijaribu nifanye. Yani sio tena kujaribu.
Ulifanye kwa ukubwa sasa.
Kwa ukubwa, yani nataka nifanye, sio tena najaribu, nafanya.
Ndio.
Nafanya. Nikachukua ofisi, nikaweka, nikatia mashine zangu pale, nikaweka mafundi. Naona kwa sababu mimi nazifahamu hizi nguo. Kwa hiyo nikipata fundi nampa nguo bwana, do this.
Okay.
Nikiona kiangalia, huyu bado, huyu bado.
Sikutaka hivi.
Sikutaka hivi.
Sasa.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Akishinda namwambia basi hizi kazi huziwezi.
Ndio.
Kwa sababu sijaribu nafanya.
Ndio.
Nimeamua kufanya, yani sio kujaribu.
Ndio.
Kwa hiyo kadiri nimeweka mabango hapo, mafundi wanakuja wenyewe. Wenyewe wanakuja, bwana mimi ni fundi, taja.
Nahitaji.
Unaweza? Ndio naweza. Nampa sample. Fanya. Akifanya sema yes. Huyu ananifaa.
Yeah.
Huyu ananifaa. Kaa. Tufanya, na kaa tunafanya.
Okay.
Sasa baadaye nikapata demand, nikaona demand inazidi kuwa kubwa. Sasa kumbe hii kitu kina make sense eh.
Kinahitajika.
Kinahitajika. Sasa ikabidi niwe naongeza ofisi. Naongeza ofisi, naweka showroom kama unavyoona hivi. Umeona? Actually ni specialize sana kwenye hizi nguo za hospitali, medical.
Okay.
Nguo zote, yani nguo zote, club coat, club, surgical, kofia, mashuka, everything.
Ndio huko ambako ume specialize.
Lakini sana sana.
Kwa hiyo nikija hapa nikitaka suti tu ya kuvaa kwenye harusi hapa.
Naelekea huko sasa, naelekea huko Naelekea huko.
Ndo naelekea huko.
Sasa mbali na hapo wanakuja watu wengine, umeona? Mtu anakuja, bwana mimi nahitaji na hoteli. Anakuja na sample yake. Can you do this? Nikiangalia bwana mkulima achagui shamba. As long as ni fundi hawezi kusema kwamba na hapa mafundi wangu vipi, hii mnaweza, hii tunaweza.
Yeah.
Okay, na bargain na mteja, sha bargain naye, tunafanya.
Sawa sawa.
Tunafanya. Anaangalia. Kwanza tukifanya moja, kuna wengine anawafanyia sample. Mfano anakuja watu wa hizi sheli. Bwana, nahitaji hii kitu, tunaweza? Kiangalia tunaweza, hebu nitolee sample. Namtolea sample, nampa yes, I need this. Ana place your order. Akisha place order, tunamfanyia, tunampa. Umeona?
Yeah.
Anakuja mtu akiangalia hapo mabango sawa, issue za hospitali nini. Lakini mimi nahitaji nguo ya ulinzi, security guard uniform.
Oh.
Anakuja, hizi ni gwanda.
Rwanda hazina tofauti sana nguo zetu. Hizi tunafanya really, ndio leta sample. Nampa sample. Tunatengeneza sample tunampa.
Ndio.
Tukishampa anasema yes.
Kitu.
Anaweka order.
Okay.
Anaweka order. Mimi naweka mpaka piece 1000.
Safi.
Nafanya. Kwa kumbe sasa changamoto nyingine ikaja. Wengi wanapenda kuprintiwa.
Ndio.
Sasa ikawa inani cost sana sasa mimi kupeleka sehemu za printing. Unaona mtu anapeleka sehemu za printing piece 500, piece 1000, alafu zina delay sana, alafu customer wenyewe wanasumbua. Customer.
Yeah.
Na mimi
Mtu kaleta mzigo wake leo anatamani kesho huo umekamilika huo.
kesho yani ikiwezekana hata leo ukamiliki.
Wewe fundi wako Kariakoo kashakwambia mama anaumwa ilikuwa si wapi?
Sasa unakuta wengine kule kwanza wana order nyingine huko, sasa inakuwa changamoto.
Yeah.
Nikaona hii nao ni opportunity. Unaona, why can't I bring this kama inawezekana, unaona?
Okay.
Kasema yes, kwa sababu hata kama nisipopata customer wa nje, mimi mwenyewe kazi zangu ni nyingi.
Utajiprintia mwenyewe.
Najiprintia mwenyewe.
Sawa sawa. Umetisha eh?
Yeah. Baadaye nikajiriski tu. Unaona, na mimi kitu cha kufanya risk mimi kwangu kawaida tu.
Kawaida sana.
Nikajiriski mkaza yuko nikaagiza mashine mzigo ukafika.
Mashine ya kuprint.
Mashine ya kuprint embroidery, yani kudarizi, unaona hicho? Hiyo.
Style kama hii.
Kama hiyo.
Hii ni kitu ambao unaona
Hii ni sample ambayo ilikuja na mashine hii.
ilikuja na mashine.
Kwamba mzigo unadarizi kwa namna hii.
Kwa style hii.
Style hii.
Okay. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokaa.
Hii ni sample moja wapo tu ya kudarizi.
Okay.
Kwa hiyo nikaagiza mzigo huu.
Sawa sawa.
Baadaye naona kama umenisaidia sana, yani sio kidogo sana. Kwa hiyo mteja anaweza ka place order leo na inatakiwa kuprintiwa akapata kesho.
Sawa sawa.
Kwa sababu kila kitu inatoka, inaprocessiwa huko, inaingizwa kule, inapakiwa huko.
Sawa sawa. Kwa hiyo nikizungumzia Lodge Medics kwa ujumla wake, kazi inazofanya ni zipi?
Katika kusajili kampuni nisajili kwa kuuza vifaa tiba.
Mwaka gani?
It was 2020, January 2020, vifaa tiba.
Hongera sana.
Lakini vifaa tiba unajua vinahitaji capital kidogo ambayo imepanda. Lakini kwa sababu initially nilikuwa na deal na hizi hivi navyo ni vifaa tiba.
Ni sawa.
Ni vifaa tiba.
Sababu tunavaa sisi wauguzi. Madaktari kama sisi. Yep. Safi sana. Kwa hiyo
Baadaye nika improve hapa. Baadaye ndio vifaa tiba ni mpango mkakati.
ndio.
Mpango mkakati nitaweka, japo vipo baadhi vichache vichache chukua hapa, lakini ni mpango mkakati.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa tunashona uniform.
Uniform, yani professional uniform. Professional.
Kwa sisi madaktari maofisini, si mimi najizungumzia mimi daktari, unajua.
Madaktari, hata wasio madaktari.
Kwa daktari lazima ujionyeshe unajisifia. Dr. Twali. Yeah, okay. Sawa, nafahamu kila kampuni ina malengo yake. Huenda inaweza ikawa lengo moja kuu au malengo fulani fulani madogo madogo ili kutengeneza likawa moja kuu. Bila shaka una malengo makubwa sana. Vipi kuhusiana na kuitanua ofisi kwenda mikoani, kwa maana kwamba unafanya kazi mikoani?
Yani customer wangu nadhani na nikwambie tu kwamba ni Tanzania nzima. Maana nina wateja almost Tanzania nzima na wateja. Unaona?
Una ofisi mikoani?
Ofisi sina, lakini na maagent.
Okay.
Kwa hiyo kama customer simuelewi, naweza nikatuma mzigo akaupokea agent wangu, kamwambia utampa huyo customer.
Okay. Sawa sawa. Na nafahamu sasa kampuni imeanza kuwa kubwa. Inaelekea kwenye ukubwa, tunatengeneza bilionia mwingine wa Kitanzania.
Yes. Yes.
Bila shaka umetoa ajira.
Aha, ndio. Ndio.
Ajira watu wangapi jamani?
Nina wafanyakazi 8.
Hongera.
8, lakini kwenye upande wa mafundi wanazidi.
Mafundi wako wangapi?
Wanazidi. Official ambao ninao all the time, yani permanent wako hawa.
4. Okay.
Lakini kiuhalisia sio wanne. Wanaweza kufika mpaka 13 mpaka 15.
Hongera pia.
Lakini wengine wanakuja, inategemea na tenda ya mtu, unapata tenda kubwa. Huwezi kuifanya kwa mafundi wanne na customer anahitaji kwa muda mfupi.
Kwa muda mfupi.
Inanilazimu nifanye kazi usiku na mchana. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wanaingia
Shift manake.
shift, yes, wanaingia mchana, usiku wanaingia wengine. Asubuhi wanaingia usiku wanatoka, asubuhi wanaingia wengine.
Kwa hapa ni 24/7 kazi zinapigwa.
Of course.
Hongera sana.
Asante.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye hizi shughuli zako ambazo unazifanya?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi. Kuna muda unakuta mteja umpromise 2 days au 3 days. Umeme unakata.
Mungu wangu. Hapo inapokuwa tatizo.
Kwa hiyo changamoto ili encounter sana sana, ikabidi ni solve kwa kununua generator.
Kama kununua generator mzee.
Generator, nikanunua generator, nikaweka.
Profesa jana kwambia na umeme ukikatika tu umekuja na generator. Umeona bana?
Na generator ili kuonekana. Unajua wala mimi nakubali sana kwenye uaminifu. Uaminifu. Yaani at least hata mteja umempromise 3 days, basi hata ukiexceed iwe single day.
Yeah. Yeah.
Sio umempromise 3 days alafu naenda wiki kadhaa, sasa unakuwa
Pigia simu patikani.
hata licha ya kutokupatikana,
Sawa sawa. Haya bana. Changamoto nyingine?
Changamoto nyingine naweza nikasema mtaji. Capital, capital, capital.
Mtaji.
Capital imekuwa changamoto kubwa sana sana. Unajua watu ambao tunatokea kwenye scratch ni ngumu sana. Yaani tuna hustle sana kwenye swala mtaji.
Mtaji.
Yaani sawa mpaka unakuja kugrow lakini umetumia energy kubwa sana, unaona? Mtaji ni changamoto kubwa. Nakumbuka niwahi kwenda kukopa benki lakini wanakwambia mzamana wa nyumba. Sasa blaza,
Mdhamana wa nyumba, una kaa nyumba ya kupanga wakati huo.
kama nyumba ya kupanga, alafu utakopa kweli?
Uliweza? Kwa hiyo ikaweje? Maana najua hapo kuna kitu kama kilikugonga kichwani unahitaji kuwa mkubwa, unafanyaje?
Ilibidi tu nije niendelee kuhustle.
Okay.
Kuhustle, naweka logic zangu.
Kama jina.
Kama jina.
Sawa sawa.
Malija ndio huwa tukatiki tamaa.
Okay.
Tukati tamaa.
Sawa sawa. Mimi nafahamu vijana tunapenda sana kupiga miguu miwili. Tunasema unapiga double kama Ronaldo. Umeona bana. Unaweza ukawa na kitu kikubwa unakifanya kinachokuingizia pesa ama kinachokufanya maisha yako yaende. Lakini at the same time ukawa na cha pembeni ambacho au labda kuna kitu fulani unakiendeleza. At least inawezekana kisiwe muhimu sana kwa nani yako, lakini kinajazia jazia nyama. Tunatamani kuwa wakurugenzi, tunatamani kuwa wenyekiti wa kampuni, kuwa managing director na kuwa CEO. Patamu kwenye CEO, kutoka kwenye managing director unaenda kwenye CEO. Wewe saizi ni managing director. Kuna chochote unachokifanya kuhakikisha nitakuja kuwa CEO?
Yes. Yes, na mimi sikati tamaa.
Yeah.
Na mimi ninapambana. Na mmoja kati ya wapambanaji na mimi nimo.
Sawa.
Ninapambana na napambana hasa brother, sio masiala.
Juhudi gani unafanya kuhakikisha unafika?
Juhudi ambazo nafanya nyingine ni mimi pia ni mkulima pia.
Kulima wewe.
Mimi ni mkulima.
Unalima nini?
Nalima miti.
Miti.
Yes.
Aha. Miti kwa design ipi? Tufundishe sisi ambao tunasikia tu miti inalima.
Miti naweza nikasema ni kama plantation. Yaani unajua miti sio kieneo kidogo. Miti unachukua kama ni ekari kadhaa, unazipanda kwenye mstari ulionyoka.
Ndio.
Kuna ziachia distance, distance, distance.
Kwa hiyo una mashamba ya miti.
Ndio.
Mkoa gani?
Geita.
Nyumbani.
Nyumbani huko.
Sawa sawa. Kwa sisi tunataka kufahamu pengine kwa nini uliamua kulima miti, pamoja na kwamba kuna kitu ulikuwa unataka kuongeza uwe CEO kama ambavyo nilivyokuuliza, lakini ulitazama miti, faida ya miti unauzaje, unapeleka wapi? Manake wewe ulivyoingia, manake ulistudy ile.
Ndio nilifanyia study, ni kweli.
Ile na mimi nataka nilime miti mzee.
Miti ina faida.
Ehe, tupe faida.
Kwanza unaaminika hata benki. Maana I remember once nilipovisit
Hiyo ndo faida kuu, wewe ishike hiyo, unaaminika benki. I love that. Ehe.
benki waliwahi kunidokozea pia. Una shamba lote la miti, nikamwambia miti nina idea tu kwamba nina kwenye mpango nitafanya hivyo.
Yeah.
Sasa kiangalia mbona na shamba kubwa sana, why can't I do this?
Yeah. Kwa hiyo tumeliweka shamba kama mtego. Wanasema ulimbo, akili kichwani. Shauri yako, weka hivyo hivyo utasubiri milele. Kila unachokitaka utakaokitumia kiwe chako. Vingine unaviweka urembo. Urembo ambao unafanya kama ulimbo, ulimbo, mtego, mtego, anakuja ananasa. Mzee wangu, vijana wanakutazama sasa hivi Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla.
Kweli.
Kuna kitu kiko special ndani yako kinachokufanya mpaka wewe saizi uwe hapa.
Ndio.
Mtu asiyekufahamu, nini kinafanya wewe uweze kufikia mpaka hapa ulipofika? Nini kipo ndani yako tofauti na ndani?
Kwanza mimi binafsi mimi najiamini, mimi naamini kwamba kama nitashindwa kubadili elimu yangu kuwa pesa, mimi sio msomi. Mimi sio msomi. Kwa hiyo mimi nachoamini ni kwamba I have to utilize what I got from school Kuwa kwenye reality.
Unamaanisha nini? Sawa sawa. Kile ulichokipata shuleni kukifanya kiwe chenyewe sasa.
Kiwe chenyewe.
Sawa sawa.
Najua saizi sawa. Na naweza kusema kwamba tunashukuru serikali. Serikali ya Afrika kichwa ina support. Kila serikali ya sasa hivi ina support sana kuhusiana na viwanda.
Sana.
Viwanda. Na mimi ndio target yangu kubwa. Na target nifikie. Yaani I wish kama ningepata hall kubwa ambayo inaweza kukaa hata mashine 50 mpaka 100.
Ndio?
At least sasa nafanya professional lakini inawezekana ni small scale actually, lakini nahitaji iwe ni large scale.
Sawa sawa.
Large scale.
Mwenyezi Mungu atajalia, nimesema inshallah.
Inshallah.
Sawa sawa. Unatushauri nini sisi vijana tunakutazama hivi sasa?
Fursa ni nyingi. Fursa ni nyingi sana. As long as wewe ni mzima, fursa ni nyingi sana. Sana, yani sio kidogo sana. Unaona? Tupambane. Tupambane, pray to God. Omba uzima. Mimi naomba tu niwe mzima tu basi, niwe mzima. Kisha kuwa mzima basi.
Asante sana.
I can do anything.
Nikushukuru sana ndugu yangu Logic Musa kutoka Magomeni Mapipa.
Asante.
Geita ndiko alikokuwa anawakilisha. Sasa hivi yuko Dar es Salaam, kilichomleta ni maisha. Naongea kwa vina eh? Asante sana mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Hapa ndo mwisho wa Jagina kwa siku ya leo. Wiki ijayo pia tutakuwa na kipindi kama hiki. Usikose kutazama Alhamis hapa hapa saa 12:15 za jioni. Mimi naitwa Jagi Boy Twalib Naso, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV. Bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.